Mpenzi wa kitabu cha Siku Mauti Ilipokufa kilichoandikwa na Mchungaji Festus Pata. Leo tunaendelea na utangulizi. Utangulizi unasema mafunuo ya kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo kwa Paulo. Kuna andiko la Methali 9 mstari wa kwanza inasema, hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Andiko lingine linatoka Wagalatia 1:11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Mchungaji anaendelea, tunapovisoma vile vitabu vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, tunaona uwazi kabisa kwamba Yesu alijua kwa nini alikuja ulimwenguni. Alijua kusudi kubwa la kuja kwake. Halikuwa tu kufundisha na kufanya miujiza. Alikuja kumweka kila binadamu huru kutokana na madhara ya uasi wa Adamu. Hii ingewezekana kufanyika tu kupitia kazi yake ya ukombozi ambayo ilikuwa ni lazima ihusike na kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Yesu alikuja ili awe mmoja wetu, ili aweze kubeba kama wanadamu na kwa ajili ya mwanadamu ile hukumu ambayo ilikuwa ndiyo stahili yetu wote wa mfano wa Adamu. Katika Luka 12:49-50, Yesu Kristo alisema maneno haya: nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Sio kwamba tu kazi ya ukombozi ya msalaba Yesu ingeleta moto wa kuunguza ule utu wa kale, lakini pia ingeleta mafuta ya moto wa Injili ambao ungeliweka kanisa katika uamsho. Yesu alikuja kutuweka katika mwako wa mwanga ule ule, uzima na utukufu ambao yeye mwenyewe alisukumwa nao. Katika Yohana 12:24 Yesu Kristo alisema hivi: amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mbegu ya ngano ikipandwa ardhini, kwanza inakufa ili iweze kuota, na ikishaota matunda yanayozaliwa ni ngano nyingine nyingi, sawasawa na ile mbegu iliyopandwa. Yesu alitambua kwamba ilikuwa ni kwa kifo chake tu na kuzikwa kwake na kwa kufufuka kwake ndiko kutakakozalisha Yesu wengine wengi wa kufanana naye, ndiyo mwili wake, yaani kanisa. Wale wote ambao watamwamini na kufanyika mwili mmoja naye sasa wangeweza kuwa na hali ile ile ambayo yeye alikuwa nayo. Wangefananishwa na sura yake sawasawa. Sasa wana wengi wa Mungu wangeweza kuuvaa utukufu kwa sababu ya kupandwa kwa mwana mmoja mwenye utukufu, Yesu Kristo. Katika Yohana 12 sura ya 31 mpaka 33, Yesu Kristo anasema hivi: sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Hapa Yesu Kristo anatangaza kwamba namna yoyote ile ya hukumu iliyotokana na Adamu kuanguka katika dhambi na wale wote waliofuata baada yake, mabano waliotambulishwa pamoja naye, na ile nguvu ya uasi iliyojengeka na kuota mizizi katika kizazi chake chote cha mwanadamu ingeondolewa na kutupwa nje na kutuweka huru kabisa. Dhana zote za ukombozi alizotangaza Yesu Kristo zilistahili na zilihitajika Kuelezwa na kufafanuliwa kwa maelezo mengi ya ufafanuzi. Lakini bila Roho Mtakatifu kupelekwa kwao, wale thenashara hawakuweza kamwe kuzielewa wakati ule. Yesu alitambua tatizo lao na akawaambia wasingeweza kuyastahimili kwa kipindi kile mpaka hapo ambapo wangepewa usaidizi kutoka juu. Aliposema hivi, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Yohana 16 aya 12 mpaka 16. Je, mambo gani hayo Yesu aliyotaka kuwaeleza na wasingeweza kuelewa? Pamoja na kukaa nao miaka 3.5 usiku na mchana. Ilikuwa ni kuhusu mambo yatakayompata na kumtokea katika kazi yake ya ukombozi, na hasa juu ya nini atakachokitimiza katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka, na jinsi sisi tutakaomwamini tutakavyotambulishwa naye, kwa mabano our identification with him, katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake, na nini tutakachokipata kama matokeo yake. Wale thenashara wasingeweza kuupokea ukweli huu wakati ule kwa sababu walikuwa bado hawako tayari kwa ajili ya ukweli huo na kuweza kuupokea. Walikuwa bado ni watu wa mwilini. Fahamu zao zilikuwa bado hazijainuliwa na mambo ya rohoni, kwa sababu roho zao zilikuwa bado zimekufa na hazijafufuliwa pamoja na kufufuka kwake Kristo. Kwa sababu Kristo Yesu alikuwa hajafa bado. Mambo aliyotamani kuwashirikisha yalikuwa ni mambo ya yajayo. Katika lile Agano Jipya ambalo alikuwa mbioni kulianzisha katika damu yake msalabani. Inatoka Luka 22 aya mpaka Luka 22 aya 20, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya 25, Waebrania sura ya 8 aya 13. Haya yalikuwa ni mambo ambayo yalimtokea Yesu Kristo katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake, wakati ule alipouchukua uovu wa ulimwengu wote mabegani mwake na kwenda nao msalabani. Na kwa kufanya hivyo aliweza kuondoa dhambi na uasi wote ambao Adamu aliusababisha na kurithiwa na kizazi chote kilichomfuata. Wanafunzi pamoja na kukaa na Yesu katika huduma yake ya hapa ulimwenguni walishindwa kuelewa kabisa wakati Yesu alipowadokeza juu ya kifo chake ya kwamba ilimpasa kufa na kufufuka tena siku ya tatu. Hawakuweza kujua alimaanisha nini. Akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanywa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Inatoka Luka sura ya 18 aya 31 mpaka 34. Kumbuka maneno haya Yesu aliyowaambia wanafunzi wake yalikuwa mapya kwa sababu yalishatabiriwa na kuandikwa na manabii. Angalia ule mstari wa 31, Yesu anasema hivi, mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Yesu aliwaambia kwa uwazi kabisa ya kwamba huko Yerusalemu atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri, atatemewa mate, watampiga mijeledi na kisha kuuawa.
Lakini atafufuka siku ya tatu. Lakini pamoja na urahisi huo unaouona katika hayo maneno ya Yesu, ule mstari wa 34 unatupa taarifa muhimu sana inayoweza kutusaidia kujua hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu wa namna gani. Mstari huo unasema hivi: walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Maneno hata kidogo yametumika kuonyesha msisitizo au kiwango chao cha kutokuelewa, kwamba hawakuweza kutambua kabisa. Sasa unaweza kuanza kuona ugumu unaotegemewa kwa kundi hili kuweza kuelewa au kuwa na ufafanuzi sahihi wa kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Wakati walipotaarifiwa juu ya mambo hayo, walionyesha kutokuyatambua kabisa na wala hawakuwahi kumuuliza Yesu awafafanulie maana ya mambo hayo, na Biblia inasema yalifichwa kwao. Wakati mwingine Yesu alipoongelea juu ya kifo chake, Petro alimkemea kwamba jambo hilo halitoweza kutokea kamwe, na kwa kauli hiyo Petro, Yesu naye alimuita Petro ni shetani kwa sababu amekuwa kikwazo kwake kwa kuwa alipinga kazi ya msalaba. Mathayo 16:21-22. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Pamoja na tafsiri nyingi zinazotolewa na wanazuoni mbalimbali, jambo la msingi hapo ni moja tu, nalo ni kukosa kujua kusudi la mateso, kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu ndiko kulikopelekea yote hayo yatokee, na ndiyo maana hiyo haikuweza kuwa habari njema kwao. Tafakari mistari miwili nyuma, wa 18 na wa 19, Petro ni mwingine, na mistari miwili mbele, wa 22 na wa 23, Petro anakuwa kitu kingine. Na hata Yesu alipokufa, wanafunzi wake wote walikata tamaa na kuvunjika moyo, na hata waliposikia habari za kufufuka kwake hawakuwaamini wale waliowaletea habari hizo kwa mara.